Wanavyoishi, utauona uwezo wa Allah jinsi alivyowaandaa viumbe hawa. Kwa hiyo kabla hujaletewa mtume akapewa na kitabu cha mwongozo, kimaumbile binadamu kaandaliwa awe anafahamu haki na batili, kweli na uongo, kaandaliwa hivyo kimaumbile. Khalaqna linsana, tumemuumba mwanadamu, min nutfatin amshajin, kutokana na manii tu yaliyochanganywa mbegu ya kiume na ya kike, mpaka akawa mtu kamili. Akishafikia umri wa kuwa ana akili timamu, anaingia kwenye majukumu takalifu za kisheria. Na mtalihi huyu tunamjaribu kwanza, atatuelewa hatuelewi? Ye mwenyewe atajielewa kuwa ni kiumbe na atamfahamu muumba wake, au atajitia pambani aseme hajui kitu? Anajaribiwa. Fajaalnahu samian basira. Kwa hiyo kule kuumbwa mpaka ukawa mtu mzima, ukapewa hawasi, zimetajwa mbili, lakini zinawakilisha na nyingine zilizofuata. Kila mtu ana milango ya hisia au fahamu. Kuna masikio, kazi yake kusikia; macho, kazi yake kuona vilivyopo. Kuna ngozi inahisi, unahisi kwenye ngozi hapo kanitafuna sisimizi, hata kama hujamuona unajua mnyukuo huu sisimizi, hapa nimegongwa na nyoka, huyu nyuki kaniuma, unajua kwa kupitia hisia, mlango wa hisia. Umepewa na kunusa, pua yako ina harufu. Na hili zoezi si kwa sisi tu, hata kwa viumbe wengine, wanyama hawa wengine wana pawa kubwa kupitia harufu, kunusa. Yaani wewe chukua vitu vyako vitamu vifiche kwenye kabati, dakika 5 nyingi utakuta sisimizi, hata kama ni nyumba ya ghorofa. Washafanya mawasiliano, wamepanda chini, wana mstari mrefu, wanakuja huku, jamani, kuna bidhaa sehemu, kachukueni mzigo haraka. Ukizingatia vitu kama hivi, unauona uwezo wa Allah Muumba. Kitu umetoka nacho mbali, hakimo, umeingia nyumbani hamna sisimizi, safi kabisa, umedeki. Dakika 5 tu umedondosha asali pahala, utakuja kuona washafika jamaa. Hujifunzi kitu vitu kama hivi. Sasa wewe umewekwa katika daraja ya juu, ukapewa vipawa vya ziada, akili na kila kitu, lakini hata hawa kimazingira wanayo akili. Haya mambo wanayoyafanya si muktadha wa akili. Sasa sisimizi, wewe piga nzi tu pap, mtupe hapo. Basi mara moja unaweza kumwona mmoja tu sisimizi, papa papa papa, kafika pale. Akifika yule nzi kwanza, kama anamuweza atabeba mwenyewe, uone anahangaika naye kumpeleka, na pengine society yake ipo karibu. Kama hamwezi, humweka alama kuonyesha huu mzigo una mwenyewe. Kumdondoa sehemu moja nda, akazunguka na huku nda, akazunguka na huku nda, akazunguka, anaweka alama, hii ni mali ya kampuni fulani. Wakitokezea sisimizi wa familia nyingine, wanajua la, huu mzigo una wenyewe, lakini kilo mbaya tu tuuibe. Wakiuiba vita, maana na wenyewe wanajua umeondoka hapa umeendea wapi. Wadudu tu wadogo wadogo, lakini wewe